Raia wa Kenya ambao waliokuwa wakiishi nchini Yemen wamerudi humu nchini na kuungana na jamaa zao. Wengi walielezea furaha yao ya kuungana na wapendwa wao baada ya kupokea usaidizi kutoka kwa ubalozi wa Kenya nchini humo. Wakenya hao waliotoroka vita vinavyoendelea katika taifa hilo, ingawa bado kuna familia kadhaa ambazo hazijui kuhusu waliko wapendwa wao tangu kuanza kwa vita kwenye taifa hilo. Mwanahabari Francis Ontomwa na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Tukapata misukosuko, madereva wanatusimamisha, tuko na watoto wagonjwa, lakini twashukuru Mungu pia hivyo hivyo tulifika.
Ni afueni kuu kwa Nazra Ali, mmoja wa wale waliobahatika kurudi nchini kutokana na mapigano yanayoendelea nchini Yemeni. Amewasili akiwa na wanawe wanne na sasa wanaishi katika nyumba hii baada ya kupewa makazi na mmoja wa jamaa zake. Kando yake ni dadake mwingine ambaye pia amenusuriwa.
Kule nilikokuwa ni a working woman, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na nyumba zetu, tulikuwa na nyumba Sanaa, tuko na nyumba Mkalla, full furnished house, na kazi zetu, watoto wangu wanasoma. Na hizi vita sasa imetuharibia kila kitu. Tumekuja hapa hatujui tuanze maisha vipi, kusema la kweli.
Furaha inadhihirika bayana katika nyuso za wanawe, tabasamu inayoficha mengi ambayo wameyapitia. Kupitia masimulizi yao, picha ya masaibu aliyoyapitia kabla ya kurejea nchini bado ni changa kwenye fikra zao.
Hata kabla vita tulikuwa sawa, maisha yalikuwa very smoothly. Mambo yalikuwa mazuri, tunalisha watoto wetu vizuri, nyumba zetu, watoto wanasoma skuli, private schools. Kisha ikatokezea hayo matokeo, ndo tukaja zetu.
Katika mtaa wa Old Town tunakutana na mzee Aziz Ali na mkewe Rueda. Wao vilevile wanamlilia mwana wao aliye bado nchini Yemeni, wasijue hali yake ilivyo kwa sasa.
Wasiwasi ulioko hiyo nyumba ambao wao walikuwa wanaishi wameshahama, iliangushwa ni upande mmoja.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu sasa yanairai serikali kuwakumbuka walioathirika na machafuko haya ya Yemeni. Wakati hayo yakiendelea, Wizara ya Mambo ya Nchi za Kigeni ilifanya kikao na wanahabari kutoa ripoti rasmi kuhusiana na jinsi hali ilivyo kufikia sasa. Tumaini lao ni kuwa atakuwa miongoni mwa Wakenya 43 wanaotarajiwa kusafirishwa kuja nchini hii leo kutoka Yemen.
Today morning is when we have evacuated the last batch, and this batch was coming from Jeddah, Saudi Arabia, who arrived here via a commercial flight.
Kufikia sasa, serikali imesema kuwa zaidi ya watu 300 wamenusuriwa kutoka Yemeni. Hofu inazidi kuwacha hoi familia za wapendwa ambao bado hawajarejea nchini. Na kwa wale ambao wamewasili kitambo, changamoto sasa ni jinsi ambavyo watakavyoanza maisha mapya hapa nyumbani. Francis Ontomwa, KTN Leo, Mombasa.